Hii hapa ni breaking news ambapo Rais Joe Biden ametangaza kwamba hatogombea katika uchaguzi huu wa rais 2024. Hii hapa ni barua ambayo imeandikwa Jumapili hii na yeye mwenyewe Joe Biden, ambapo ameelezea kwamba hataweza tena kugombea urais mwaka huu 2024. Sasa ameandika maelezo mengi, lakini sehemu ambayo amesema kuhusiana na uamuzi huo inasema kwamba imekuwa ni heshima kubwa katika maisha yangu kuwatumikia kama rais wenu, na wakati nia yangu ilikuwa ni kutafuta kuchaguliwa tena, naamini kwamba ni kwa maslahi makubwa zaidi, bora zaidi kwa chama changu pamoja na nchi, kwa mimi kujiondoa na kujikita zaidi katika kutekeleza wajibu wangu kama rais katika kipindi kilichosalia. Nitaongea na taifa baadaye wiki hii kuhusiana na maelezo zaidi kuhusiana na uamuzi huu. Alafu akasema kwamba kwa sasa acha ni toe shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wamefanya kazi kwa bidii kuona mimi nikichaguliwa tena. Napenda kumshukuru makamu wa rais Kamala Harris kwa kuwa partner ambaye extraordinary partner, mwenza kama msaidizi wake katika kazi zangu zote. Vile vile napenda kuelezea shukrani zangu za dhati za kutoka kwenye moyo kabisa kwa watu wa Marekani kwa imani ambayo waliweka kwangu. I believe today what I always have, that there is nothing America can do when we do it together. We just have to remember we are the United States of America. Kwa hiyo hii hapa ni breaking news ambayo nitakuletea zaidi habari zingine kuhusiana na reaction baada ya Rais Joe Biden kuamua kujiengua katika uchaguzi huu wa 2024. Tangu mdahalo wa kwanza wa CNN na mgombea urais wa Republican Donald Trump, wanachama wa chama chake cha Democratic walikuwa wengi sana walihisi kwamba amefanya vibaya na hapaswi kuendelea kugombea kwa sababu chama kitashindwa vibaya sana, na kumekuwepo na wito huo kwa muda mrefu sana, wito ambao unatokana na hali yake ya kiafya inayoendana na namna ambavyo kwa sasa hawezi kuperform kama zamani. Uwezo wake wa akili kufikiri, kujibu, kujieleza umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo viongozi wengi wa chama cha Democratic walikuwa wana wasiwasi kwamba kama akiendelea kugombea basi kitashindwa vibaya sana na Donald Trump. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni nani atakayeteuliwa sasa kuwakilisha chama hicho cha Democratic katika uchaguzi huu wa 2024. Ni wazi kwamba makamu wa rais Kamala Harris ndiye ambaye huenda ana nafasi kubwa zaidi ya kuchukua nafasi hiyo ya kugombea urais mwaka huu, japokuwa kuna wasiwasi tena, lakini yeye ana nafasi kubwa zaidi. Nani sasa atakuwa mgombea mwenza wake? Hilo ndilo linalosubiriwa kwa hamu sana. Kwa hiyo mengi zaidi tutakuletea wakati watu wakiendelea kuelewa zaidi uamuzi wake huu Rais Joe Biden. Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.